Patricia, mambo, habari za Nairobi?
Yes. Poa. Nairobi ni kuzuri. It's cool.
Ete. Sasa karibu sana Dar es Salaam. Ni mara yako ya ngapi kuja?
Asante. Ya kwanza.
Ya kwanza. Kwa nini muda wote ulikuwa hujaja?
I don't know. Sijui, labda tu sikuwa nimepata nafasi.
Okay.
Lakini wazazi wangu walikuwa nakaa Arusha, so nilikuwa naenda Arusha sana.
Oh,
Yeah, na bado there's some family still in Arusha.
Arusha. Oh, walikuwa wanafanya nini Arusha wazazi wako?
Walikuwa wanafanya kazi. But my dad alikuwa anafanya kazi Ngorongoro, alafu mamangu alikuwa na kazi Arusha town.
Oh. Mm. Okay.
Yeah.
Kwa muda gani wamekuwa huko Arusha?
Walikuwa tangu 2005, I think, till 2012.
Oh, okay.
Yeah.
Kwa nini hukutaka kuwa join wewe waje Arusha?
4 years. No, it's nilikuwa university. In fact, the year they came, walikuja Arusha ndio nilikuwa nikaingia university in Eldoret.
Ah, okay. Oh, oh,
So ni kama nilikuwa natoka nyumbani, nikamaliza shule, nikarudi Nairobi, nikaanza kupata kazi kule.
okay. Mm.
Yeah.
Okay. Kwa asili yenu ni Eldoret au wapi?
Mm-mm. It's shule ilikuwa, chuo ilikuwa Eldoret.
Mm.
But mi nilizaliwa Nairobi.
Okay.
Baba yangu ni wa kutoka Nyeri.
Mm. Okay.
And yeah, my mom Nairobi.
Okay. So kule Arusha umesema bado una ndugu, ni kina nani tena wamebaki kule?
My mom's sister.
Oh, okay.
Yeah, my aunt.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe kumbe wetu wewe. Wewe wa kwetu kabisa wewe.
Yeah, something like that. Yeah.
Sasa tumekufahamu wewe kupitia Tusker Project Fame ambayo nasikitika kwamba imekufa, au sio?
Yeah.
Yeah. Hebu tukumbushe ilikuwa ni season ipi?
Ilikuwa ya tatu, 2009.
Ilikuwa ya tatu. Tanzania ilikuwa ni nani? Kama unakumbuka.
Carol, there was Carol.
Caro.
She, I think labda alitoka maybe after 3 weeks.
Mapema mapema. Okay.
And who else?
Mm.
That year Tanzania hawakufanya vizuri sana.
Hawakufanya vizuri. Yes, unaona, can you imagine nasahau.
Yeah.
Sababu nakumbuka kina Hemedi Wambele.
Hemedi now was in two, yeah.
Yeah, okay, nakumbuka kina, okay, Damian naye aliingia somewhere but alitoka wiki ya kwanza. Msechu kidogo na nini. So yeah. So, but unaona eh?
Yeah. Tulifanya Tusker All Stars in 2011.
Oh, alikuwa na Msechu.
Tulikuwa na Msechu. Yeah.
Okay. Alikuwa hajanenepa kama alivyonenepa sasa hivi.
Alikuwa amenenepa.
Ah, sababu sasa hivi anataka kufutuka, anataka kupasuka.
Bado ndio alikuwa anakuja anatoa shati alafu anatingisha tumbo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Maisha baada ya Project Fame yalikuwaje?
Ah, ilikuwa sawa.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Nilikuwa nafanya vitu mingi, singing, acting, so things were still moving.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, nilikuwa na perform live, which I ended up doing more, so siku record sana.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Yeah, so I was focusing more on the acting and performing live, and then still just providing vocals for people.
Okay.
Kuna nilikuwa nafikiria tu the other day, there's quite a few people I've worked with, but not with my name, just my voice.
Oh. Mm. Oh.
Yeah. Like if I was to talk, like there's some music with some artists that I remember.
Mm.
I was like, oh yeah, I have a song with Redsan. Toka kitambo kidogo, stuff like that. But nothing too serious.
Okay. Okay. Wow, umekuwa serious sana kwenye acting kama ulivyosema. Nimekuona zaidi kwenye series za kwenye TV, movie pia unafanya au kwanza tuambie umeonekana kwenye series zipi?
Changes, yeah, which was the first, it was the first acting gig, ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza ya kuact.
Changes. Mm. Okay.
Na hiyo nilifanya hata kabla ya Project Fame.
Mm.
The first season, yeah, tulifanya 2008 and early 2009.
Oh. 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 Mm.
So that was on Mnet. Ilikuwa Mnet. Alafu tukafanya, I think I did three seasons.
Mm.
Ikaisha. What else have I done? Kila kitu nimeandika kwa CV, lakini sasa lazima nifikirie. Sikumbuki, but there've been quite a few.
Okay. Yeah. Yeah.
Yeah, I've done some short films.
Okay.
Have I done a feature film? I've done a feature film with Mnet, Africa Magic.
Mm.
So there's just kuna vitu hapa na pale.
Mm.
Sikumbuki sasa, but it's one of the things, yeah.
Okay. Sawa sawa. Uko kwenye radio pia, Homeboys Radio.
Yes. Homeboys Radio.
Kipindi chako kinaitwaje na kiko saa ngapi?
Inaitwa Afro Central.
Okay.
It's on Sundays, 11 a.m.
Mm.
to 1 p.m.
Mm.
And I play exclusively African music, but not mainstream.
Okay. Mm. Oh.
Yeah, because I feel like the mainstream artists, they have airtime, you know?
Shimba sana kwa.
So I look for artists who I think are great, lakini labda hawajapata opportunity kuchezwa Ama wameweka vitu tu internet and people don't really know about them, and I feel mi nimechoka sana kusikia watu wakisema, "Ah, lakini unajua Afrika wanaimba tu hivi ama hivi."
Yeah, sure. Mm. Mm. Okay.
There's so many different artists with different styles and genres, so yeah.
Talent. Okay. Well, so TV vipi?
I don't have a TV show, no.
Oh, okay.
But I will be participating. There's a new show that's coming. It's a talent search of sorts, and I'll be a judge.
Oh.
So they're going to start the promos.
Oh.
Wataanza, yeah, I think from next week.
Okay.
Yeah, but it's less like Project Fame or any of those. This one, ni kutafuta, it's more like a documentary style mentorship.
Oh. Okay.
Yeah, so something like that.
TV ya Kenya. Okay.
Yeah, itakuwa TV ya Kenya.
Unaruhusiwa kusema sasa hivi au Kiss TV?
Itakuwa Kiss TV. Yes.
Okay.
Yeah.
Bahati mbaya Kiss tuipate huku, bahati mbaya tunapata KTN, Citizen, NTV, KBC, K24 basi.
NTV. Yeah.
Okay. So Tanzania umekuja pia na wewe hapa. Ha? Wewe kusikia ukimshirikisha mtu mwingine ama ukishirikishwa na msanii Tanzania?
Well, I mean, I definitely love to when it comes to kama ni mziki, because what I've been doing on my own, like I wrote my own show, like a stage show that's got acting na kuzungumza na kuchekesha watu alafu pia kuimba.
Oh.
Yeah, so but those ones I do on stage, so it's not recorded.
Okay.
Yeah. But definitely when I start working on my music, naweza penda sana, especially with Vanessa.
Oh, okay, okay.
Yeah, I really like her. And Damien Soul, who I try to play on my show as well. Yeah, I like his vibe as well. So I'm trying to look for more Tanzanian artists like them.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
So kimziki tutegemee nini kutoka kwako this year ama the next year?
This year, music-wise, I definitely want to play a show live. Yeah, so nimekuwa niki learn guitar.
Oh.
Because I feel like now, because I like being on stage so much, it'll take my performance to the next level, you know?
Yeah. Okay, yeah.
So najaribu tu kucheza Ah, niko na mwalimu pia.
Kujifunza hiyo. So far maendeleo yakoje? Uko vizuri?
I'm getting there.
Unachapa chords kidogo.
Getting there, practicing, trying my best, yeah.
Okay.
I just came from Nigeria.
Yeah.
Nilikuwa Lagos na a production. So nilikuwa nimeweka hizi my nails and things.
Movie au?
I can't play right now.
Movie au?
It wasn't a movie, just some work with Google.
Okay. Oh, okay.
Yeah, so it should be coming out soon. I don't know what their timelines are, lakini yeah, so every once in a while, something takes a break because I have to focus on this or that.
Oh. Okay. Yeah.
But like najaribu kuzifanya zote tu pamoja.
Yeah.
I do improv comedy as well.
Oh, okay.
Yeah, so with some friends of mine we do tunafanya show kila 2 months on stage.
Okay. Yeah.
So there kuna vitu kadhaa.
Yeah. That means uko busy na mambo uko vizuri naona. Projects nyingi Google wapi wapi. Mambo safi.
Najaribu. Somehow zinaingiana tu.
Eti.
See, I mean, every once in a while nasikia nimechoka, but you see like this weekend tumekuja, we've had a good time.
Yeah.
And then go back, work, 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 just get back in.
Okay.